Watu wangu, leo nimekuja tuongelee zile myth ama zile uongo watu wanadanganyangwa ama wameishi kudanganywa in history. Leo nimekuja tuongee ukweli na tuambiane ukweli. Kama unajua unashikanga feelings haraka ama unakasirikanga haraka, my friend, pass hii video, enda video next, kwa sababu zile mambo nimekuja tuongee hapa itaumiza wengi na najua itaumiza wengi zaidi. Kwa hivyo wewe kama unajua unashikanga feelings haraka, pass hii video, enda video next. Nimekuja tuongee zile uongo watu walidanganyangwa ama wameishi kudanganywa, na nimekuja kuambia hiyo ni uongo. Ukisikia kitu yote kwa hizi na unajua uko kwa hiyo category, jua umeishi kudanganywa. Kitu ya kwanza nataka tuongelee kitu inaitwa heaven. Nani alidanganyanga watu kuna kuanga na kitu inaitwa heaven? Hakunanga kitu inaitwa heaven na hakunanga mahali kunaitwa heaven. Ile inaitwa sky, ile iko juu. Ile ni sky. Huko juu hakunanga mahali kunaitwa heaven. Usiwe danganywa na mtu. Na kama kuna mtu atakwambianga ati sijui ukikufa utaenda heaven, mwambie ni uongo, sababu kama mahali hujaienda uko sure aje, wapi evidence ya kukua kuna uongo? Na mwenye atakuja kusema ninadanganya alete evidence ya kuwa kuna kuanga na heaven. Hiyo inakuanga ni uongo. Tulikuja kudanganywa na mzungu ama kudanganywa na mtu yoyote anataka kutubeba watu stupid. Hakunanga mahali kunaitwa heaven. Kitu number 2 ni hell. Watu wenye walikujanga na hiyo jina hell ama wenye walitoanga hiyo jina hell, wengi walikuwa wameishi kutudanganya ama wameishi kudanganywa. Lakini kama umeishi kudanganywa, my friend, hakunanga mahali kunaitwa hell. Na usiwe danganywa. Heaven na hell, it is state of your mind. Unajua wanini wanakuambianga hivyo? Saa zile unapass sijui unawaza ati sijui utapelekwa hell ama utapelekwa wapi, unakuanga ukiweka mental slaveness yako ikuwe available, udanganywe kabisa. My friend, usidanganywe na mtu ati kuna kuanga na mahali kunaitangwa hell ama heaven. Hizo zote zinakuanga hapa. Ukiamini kuna hell, hakuna kitu kama hiyo. Sasa mimi naweza kwambia mimi ni mti, unauamini? Hapana. Lazima kuwe na evidence ati kuna mahali kunaitwa hivyo. Hakunanga mahali kunaitwa hell, hakunanga mahali kuna. Hizo ni vitu ziko, hizo ni characters zitakuanga kwa Bible. Hakunanga mahali na existing kunaitangwa hell. Na mtu asiye kudanganya kuna mahali utawahi enda ati panaitwa hell. Hiyo is a big lie. Kitu ya tatu ni venye watu walidanganyangwa ati Mungu anakaanga kwa kanisa. My brother, hakunanga mahali Mungu anaishingi kwa kanisa. Mungu sahi ako na wewe hapo, ako na mimi penye hapa niko. Kwa hivyo mtu alikudanganyanga ati Mungu anaishi kwa kanisa, hizo ni nyumba zimejengwa na mikono ya binadamu. Na hiyo Bible yenyewe wanasomanga ama inasemanga, Mungu anasemanga siishi kwa hizo nyumba zimejengwa na mikono za binadamu. Mungu ako everywhere. Na Mungu ni mkubwa sana, hawezi toshea kwa kanisa. Number 4, tunataka tuongelelee ni religion. Watu walikujanga wakajifanya slave ama wakadanganywa ama wakakuwa watakubali kudanganywa ati ukikuwa ndani ya religion uko safe. Ati ama ukikuwa ndani ya religion fulani, either ni Kristiano ama ni Hinduism ama ni Muislamu ama ni wapi, ati ndio utaenda mbinguni. My friend, Mungu ni mkubwa sana, hatoshei ndani ya dini. Na Mungu hananga specific mahali anakaa, anaishi kila mahali. Mungu ni hewa, Mungu ni everything, Mungu ni maji, kila kitu. Kwa hivyo mtu anakudanganya tukikaa chini ya religion utaenda mbinguni. Hakuna mahali mbinguni inaitwa, mahali panaitwa mbinguni, na hakuna mahali mtu ataenda. Na nilikwambia siku nyingine, mtu akikwambia mahali utaenda ukikufa, baada ya kukufa, either ni mjinga ama anakudanganya. Hiyo si ati nini. Sababu how comes religion ilikuja kufanya watu mental slaveness, ilikuja kudanganya watu. Unadanganywa ndani ya religion ati Mungu anakupenda, ati sijui nini. Wewe jiulize, Donald Trump ni wa dini gani? Ni wa dini gani? Akina Elon Musk ni wa dini gani? Lakini hawa watu ndio wako na pesa sana. Wewe unajidanganya unaishi ndani ya dini ati Mungu ndio atakuhurumia. In fact hata watu wengi wanakuanga ndani ya dini, wanaishingi hapo ndio in case mambo yao ikiharibika, wanafikiria watapata usaidizi. Kanisa ni biashara na dini ni biashara. Na pastor hawezi kaa hapo kama hakuna faida anapata. Hiyo ni kule nimekuambia. Utaishi kupeleka sadaka zako kwa kanisa, utaishi kutoa pesa zako kwa kanisa ukigojea Mungu akubariki. Mungu hakubariki sababu wewe ni wa religion fulani. Mungu anakubariki sababu unafanya biashara zako na una pesa. Pesa Mungu hawezi kukubariki na pesa. Pesa ni kitu ya kutafuta na kukua na mishoni mingi na biashara mingi. Lakini ukijidanganya utaishi kwa religion, religion ni mental slaveness. Na ni mahali ya kuishi. Wewe jiulize, unataka kusema saa hii Mungu akiweza kusema ni kurudi sawa basi atakuja, atakujia watu wake. Unataka kusema atakujia tu watu wenye wako chini ya dini?
Sasa tuseme kuna mtu ako ndani ya dini na anafanya mambo mbaya, na kuna mwingine hayuko ndani ya dini lakini anafanya mambo mazuri. For sure ataendea nani? Hata kama kuna mahali tutapelekwa. Obvious hawezi sema ati sababu uko chini ya dini ati uko sure bet utapelekwa. Kwa hivyo my brother, my sister, wacha kudanganywa na acha kuishi ndani ya dini. Dini hakuna mahali inakupeleka. Hiyo ni mental slaveness tupu, na ni sasa inakutupia na kuishi kuenda kushinda ukifuatana na watu ati sijui unaenda wapi. My friend, ishi maisha yako. Ishi maisha independent, maisha utaenjoy na maisha nini utapangiwa, sijui unaishi wapi, sivaa nguo fulani. Sasa mpaka kanisa imekuwa mpaka inakaa madoido. Yaani mpaka uko na mpaka na deni ya kanisa. Unaambiwa sijui kuna mchango ya harambee, sijui kuna mchango ya nini. My brother, my sister, hiyo ni kujifanya slave we mwenyewe. Number 6, jina Satan. Watu wanafikirianga jina Satan ni kiumbe anaishingi mahali sijui anafanyanga. My brother, my sister, hakuna kiumbe kinaitangwa shetani. Usidanganywe na mtu. Hapana. Hiyo ni uongo. Hakuna kiumbe inaitwa shetani. Na kama unataka ku prove wrong, endeni mlete shetani ama mlete picha ya shetani. Wacha hizo picha tunaonyeshango kwa videos ama kwa movies ama kwa nini. Nataka mtu anionyeshe evidence ya kukua kuna kuwa na shetani. Hakunanga. Uongo. Kitu number 7 ni usifikirie ati ukiishi nini, ati ukiamini Mungu sana utaomoka. My sister, my brother, pesa ni kutafuta inatafutangwa. Usifikirie ati ukiamini ndani ya Mungu sana ama ukiishi ndani ya dini ama ukiishi sijui ukuwa wapi, hata ukuwa mzuri ati ndio utabarikiwa na pesa. Uongo. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Hebu linganisha watu wenye waokovu sana na watu wenye hawajaokoka sana, ni watu gani wakuanga wametajirika? Watu wenye wanaishi kwa kanisa ama watu wenye wanaenda kanisa sana, wengi ni maskini hohehahe. Sasa kama Mungu anakupenda na uko ndani ya dini, my friend, hebu jiulize, hiyo dini inakusaidia na nini? Ama jiulize, kutoka uzaliwe ni dini gani umejaribu? Sahi kuna mtu alizaliwa akuwa kwa familia ya Uislamu na bado ni Muislamu na anasemanga yeye hiyo ni dini. Na mwingine alizaliwa kwa familia ya Kristiano, ameishi hapo, hujajaribu dini nyingine. Kama ulizaliwa kuwa Mkristiano, at least jaribu Hinduism, jaribu Buddha, jaribu everything. Ndio ukikuja kuconclude wewe ni Mkristiano ama ni Muislamu ama ni Mhindi ama ni mnini, at least umeonja dunia zingine huku nje, ukasikia utamu yake ama ubaya yake. Lakini ukisema tu ulizaliwa kwa Ukristiano ama kwa Uislamu ama kwa Uhindu na bado unaishi hapo, wewe ni slave. Wewe ulikuja ukaambiwa kitu watu wanaamini na ukaanza kuamini. Ushaiona evidence? Ushaiona shetani? Ushaiona everything wanaongeaga kwa hizo dini? Ni uongo. Ni uongo na ni uongo kubwa. Kitu namba nini, tumesema hakuna pesa ati ukiokoka ama utatajirika ukiokoka. My friend, hiyo ni kujiweka slave. Number 6, 7 ni kudanganywa ati Biblia ama Bible ni maandiko ya Mungu. Mwenye alikudanganya hivyo alikudanganya vibaya sana. Kwa nini nimesema si maandiko ya Mungu? Kwa hiyo same same Bible, shetani ameongea, wachawi wameongea, wezi wameongea. Kama ni maneno ni kitabu ya Mungu peke yake, ilikuwa inafaa iongee tu maneno ya Mungu peke yake. Mbona hapo kunatajwa mpaka watu walikuwa wanaua watu? Sijui. In fact, acha nikuambie, ndio usione kama nakudanganya. Enda kwa Bible uangalie nani aliua watu wengi kwa hiyo Bible. Katikati ya Mungu na shetani, nani aliua watu wengi? Shetani hakuua mtu hata mmoja. Enda, nimeelewa nimekupea challenge, enda uangalie. Shetani hakuua mtu hata mmoja kwa Biblia. Mtu alikuwa anaua tu ni Mungu peke yake, Mungu wa hiyo Biblia. Urudi uniambie hiyo Bible yenyewe inaongea mambo ya slave. Sasa hii Mungu anaweza kukubali leo uchukue mtoto wa mtu umfanye slave na kubariki? Hapana. Lakini hiyo Bible yenyewe inataja zaidi ya verse 10 vile ati nyinyi slave obey your masters, your earthly masters, sijui we slave, sijui tumikia nini master wako kama vile unaweza tumikia Mungu wako. Unaenjoy kukuwa slave? Unaenjoy kuitwa slave? Bible si maandiko ya Mungu na usidanganywe na mtu. Kitu kingine, Bible iliandikwa na watu na iliprintiwa na watu. Na kama ni ukweli ni Mungu aliandika, mbona kuna shetani ameongea kwa hiyo Biblia? Kitu kingine, shetani mwenyewe Biblia inatuambianga mpaka aliendanga akaongea na Mungu, sijui ende akajaribu. Kwa hivyo Mungu anagabo na maisha yako. Eh? Jiulize, Mungu anagabo na maisha yako? Anaambia shetani enda ukajaribu, enda ukatese. Unaambiwa stori za Ayubu, Sijui unaambiwa stori za nani. Kitu ingine, uone sasa pahali watu wanadanganyangwa. Mungu alikosewa na shetani. Mbona hangeua shetani? Mbona hangeua shetani? Mbona akakuua wewe? Mbona akutese wewe? Kitu ingine, Mungu mwenyewe alikuwa na shetani, labda amuue huko juu, alimteremsha huku chini kwa sisi watu. Wewe unaweza surely unaweza uzaa mtoto, labda uwe simba, uirushe kwa cage, alafu tena urushe mtoto hapo, alafu tena umwambie jipiganie. Jipiganie sababu mimi ni mzazi wako ama mimi ni Mungu wako. Unaona hiyo kitu kama ina make sense, my brother, my sister? Hai make sense. Kitu kingine, kwa Biblia yenyewe Mungu labda auwe watu wenye walikuwa wanakosea, anaua watu wenye innocent. Akina time Farao walikuwa wanakatazana na nini, aliua Israelites zaidi ya 30,000. Story ya nini? Story ya Israelites, story ya watoto firstborn wa Egypt. Hizo story wewe, hizo ni fiction na ni story za uongo na story za baba ujinga. Unakuja unaambiwa sijui ati ukiambiwa ati siku ya mwisho utajajiwa. Wewe jiulize. Mwizi akiiba leo, akiuawa, watu wanasema ni Mungu alimpeana, ni Mungu amemkujia. Kwani muone Mungu alibadilisha kazi yake, alianza kuchukua kazi ya shetani ya kuua, ya kutesa, sijui ya kufanya nini. My brother, my sister, wacha kuishi ndani ya dini. Hiyo ni uongo na ni kukufanya slave mkubwa sana. Utaishi ndani ya dini, utatoa sadaka zako zote na mara ya mwisho hakuna kitu utasaidika. Kanisa ni biashara na kanisa imekuwekwa hapo kufaidi individuals, si kila mtu. My brother, kama unataka vizuri, usiishi ndani ya dini. Na kitu kingine, usifuate stories za Bible. Stories za Bible, ushajiuliza mbona watu wenye wamesoma wako na degree, wako na diploma, hawakuangi washirika wa kanisa? Wengi wanakuanga atheist. Lakini watu wenye hawajasoma waliachia class 2, class 3 ama wamefika class 8 hawakuendelea kutoka hapo, ndio wale watu wanaamini sana ndani ya dini. Sababu gani? Believing na kujua hizo ni vitu mbili tofauti. Ukiamini kitu ni kitu huyuko sure, lakini ukijua kitu ni kitu uko sure. Kwa nini nimesema hivyo? By example, do you trust in your parents or do you know your parents? The answer is you know your parents. Haya, do you believe in Jesus or you know Jesus? You believe in Jesus. Kwa hivyo kitu yote una believe ni kitu hayuko sure. Ni kitu hata unakuanga na 50-50, uaminingi ama iko ama iko. Kwa hivyo wacha kuamini kitu hayuko. Acha kuamini vitu as make sense. At least face reality. Tafuta pesa, lea familia yako, ishi na watu vizuri, tembea kila mahali, hiyo ndio kuishi reality. Lakini story ya kushinda ukigojea ati sijui uko juu ati kuna njia za dhahabu, dhahabu wanachimba huku chini wanapeleka mbinguni zikatumike. Kitu kingine niulize swali. Maziwa yenye wanasemanga tutakunywanga huko mbinguni inakamuliwa kwa ng'ombe ziko huku kwa planet Earth ama kuna ng'ombe zingine zilipanda huko mbinguni ndio zinakamuliangwa hiyo maziwa? Si unaona hiyo ni uongo? Si unaona hiyo ni mafanya mtu hatumii akili na unaamini tu. Na bado hata sasa najua utaendelea kuamini. Na kuna kama mtu sasa najua nimekakasirisha ile mbaya. Kitu number 8 ni miracles. My brother, my sister, either wewe ni wa gender gani ama wewe ni unatoshana aje, usiamini in miracles. Kwa nini nimesema hivyo? Hakuna kitu miracle inafanyanga kazi. Miracle ni vitu za fiction, zi uongo, watu wanafanya tu wa nini. Kitu kingine, ushawahi sikia mahali hata kwa Bible yote ati Yesu alifanya miujiza pesa ikakuwa mingi? Hapana. Na wewe bado unaamini ati Mungu atakufungulia njia, sijui atafanyia nini. Tokea huku nje utafute kazi. Piga hustle. Hakuna mtu anakungojea hapo atienda kufanyia. Kitu kingine, pastor akitaka gari anachangiwa na kanisa. Wewe ukitaka gari anakuombea. Kama hiyo maombi yake ni as powerful as he, anasema, mbona yeye asijiombee Ferrari? Mbona yeye asijiombee gari? Mbona yeye asijiombee nyumba? Lakini wewe mjinga utaenda tu piga magoti hapo ati akuombee na wewe uamini ati Mungu atakubariki na gari. Na yeye alipotaka gari alisema mumchangie kama kanisa. Unaona hiyo kitu kama ina make sense? Wewe ukitaka gari anakuombea, lakini akitaka gari anachangiwa na kanisa. Wake up my brother, my sister. Don't be stupid. Hakuna kitu ya miracles. Kitu kingine kama huwa wanaperform au mapasta, nataka leo niwapee challenge. Kama kuna pasta wa ukweli, si Kenyatta imejaa wagonjwa? Si Kenyatta Funeral imejaa wafu? Si wanasemanga wanafufuanga watu? Si wanasemanga wanaponyanga mtu? Hakuna mtu anaweza enda medical ama anaweza enda Kenyatta ama anaweza enda hospitali yoyote kufake ugonjwa. Mimi nataka mtu ataenda hizo hosi zote Akina hao Pastor Ola, akina Pastor Ng'ang'a, sijui akina nani, akina Pastor fulani, Bishop fulani, hawa watu hakuna kitu wanaombeananga na usiwe trust maombi, ni uongo. Kwa nini nimesema hivyo? Ukigonjeka enda hosi. Wacha kuamini Jesus, sijui mimi ni nani ati sani atakuponya. Uamini hiyo kitu ni uongo. Mbona hawa akina Pastor Owuor na akina Pastor Ng'ang'a wanaombeananga na wanafanya miujiza? Mbona wasiende Kenyatta Hospital waponyeshe hawa watu wote? Mbona wasiende waponyeshe hawa watu wote? Mbona lazima nyinyi mlejilete? Na kitu kingine wanaletanga watu wao wa uongo. Watu wamewalipa wakuja wajifanye viwete. Wewe jiulize, mbona hawa watu wote wakifanya miracles, angalia crutches zao zote, crutches zao zote zinakuanga mpya. Wheelchair zao zote zinakuanga mpya na zinakuanga za kala moja, ama ni blue, zote ni blue. Kwa nini? Kitu kingine, viwete, mtu anagonjekanga na time yake. Mtu anazaliwanga na ulemavu time yake. Mbona crutches zao zote zinakuanga za kala the same? Jiulize mbona? Jiulize kitu ya pili. Mbona wakisema wanakuja kuponyeshana, mbona wasiende medical? Mbona wasiende Kenyatta? Mbona wasiende huko mahali watu wa nduthi wamevunjika miguu, wakafungwa machuma huko kwa ward? Hawa watu huwezi fake, huwezi enda kuwekwa chuma kama huyuko hujavunjika ukweli. Hawa watu sasa waende waombee hawa watu na wafanye miracles huko. Wakifanya miracles huko wanaweza badilisha my mind. Naweza fikiria kama naweza taka kuingia ndani ya dini. Lakini kama hawajaponya mtu mmoja, najua for sure ni mgonjwa. Wacha kuletea hawa watu wanakuja kuonyesha kwa TV. Hawa ni watu wamelipwa. Hawa ni waigizaji. Hakuna mtu anaponyeshango hapo. Na kama unaona kama nakudanganya, mbona wasiende ward ya watu wa nduthi ama waende ward ICU mahali mtu amegonjeka kabisa ako karibu kukufa, wafanye miracle na huyo mtu? Mbona wasiende? Si wanasemanga hata wanafufuanga mtu. Sijui wanaponya ukedi. Mbona wasiende line ya watu wa ukedi Nairobi ama Thika, waende waseme amsha hawa? Mbona wasiende kwa morgue, kwa mochari? Waende watu waambie watu wa seti mochari, amsheni hawa watu wote wameamka. Mbona wasifanye hivyo? Lakini wewe mjinga bado utaamini ati pastor wenyu anafanyanga miracles. Wewe ni mpuzi nini? Number 9 na ni ya mwisho, story ati Yesu atakuokoa, Yesu alikulipia deni, sijui Yesu alikufa kwa msalabani. In fact, hata nikwambie, kama iko Yesu, kuna mtu anaitangwa Jesus, si deni zako alilipa. Kwa nini nimekwambia hakulipa deni zako? Wewe jiulize, kama alilipa deni yako, mtu anakopanga, mtu analipanga deni before akope? The answer is no. How comes alikulipia deni 2 years ago, 2000 years ago, hukama hujazaliwa? Sasa hivi unaweza enda ukope ati useme nikiwa na miaka 90 nitakopa deni. Acha nilipe kwanza leo deni, alafu tena hiyo siku nitakopa. Hiyo kitu ina make sense. Kitu kingine, unalipua deni yako aje? Na kitu kingine, kama alikufia kwa msalaba. Hiyo time watu wote walikuwa wanasulubiwa na msalaba. Si Yesu tu alisulubiwa na msalaba. Si hata wezi wenzake hapo walisulubiwa na msalaba. Si kila mtu alikuwa na hiyo story ya Golgotha, si watu walikuwa na wana nini hizo mastori, hata kama ni za uongo ama ni za ukweli. Si walikuwa wanasulubiwa kila mtu na msalaba. Mbona hamjaiweka msalaba ya mwizi? Mbona mliweka tu msalaba ya Yesu? Kitu kingine, hii ilikuwa kachoro yao. Kama vile sisi watu siku hizi either tunachoma mtu ama tunamzika kwa kaburi. Hiyo ndio culture ilikuwa yao. Hawakuwa wanazikana hivyo. Wao walikuwa wanaenda wanakusulubu kwa msalaba, wanakuua. Kwa hivyo hakuna mahali Yesu alikukufia. Na usikuwa unaamini stori za uongo. Kwa nini nimekuambia hivyo? How comes Yesu alikulipia deni wewe, na ni deni gani kwanza alilipa? Kama ile deni alilipa ni ile Adamu alikosea. Si Adamu alikosea eh? Alikosea makosa gani? Walikula tunda na Hawa. Tukaambiwa ni aje? Tutaishi kuteseka. Sasa swali yangu inakujianga watu wenyewe wanasemanga Yesu alikuokoa. Katikati ya Yesu na Adamu ni nani mkubwa? Kama ni Adam, ni story ni Yesu, mbona hakulipa deni zote za Adamu? Mbona hata leo unateseka wewe mwanaume? Mbona wewe mwanamke unazaa na uchungu? Mbona wewe nyoka bado inaendanga na tumbo? Kitu kingine, kama nyoka ni ukweli ilipewa laana ikaambiwa itaendanga na tumbo, snail nayo ilitusiwa nini? Sababu hata snail inaendanga na tumbo bado. Akina earthworm zinaendanga na tumbo bado, hata hizo zilikosea makosa gani? Think. Wacha kukaa ndani ya dini, my friend. Na hizo stori zote za uongo, hata hizo stori za Adamu na Eve zinakuanga ni uongo. Hakuna story inakuanga real hapo. Hizo ni stori za kukutuma bado uishi in the wonderland. Ushajiuliza kwa nini? Sababu hawatakangi uface reality, hawatakangi ujipende, hawatakangi uamue. Saa hii leo, wacha nikupeka story kidogo. Mi kuna boy tulikuwa tunasoma na yeye. Boy alikuwa mtu wa kanisa kabisa. Sisi wengine tukisomea exam, Wengine tukisoma, boy kazi yake ilikuwa tu kwenda crusade, kwenda stori za fellowship, stori za kujifunga, sijui ame nini, wameenda kuombeana, sijui wameenda kuombea nani. My friend, ilifika sehemu ya exam, kijana alianguka zote. Zote alianguka, si ati nini. Kwa ni sababu gani? Hapa hakuhitaji miracles kwa exam, inahitaji kukumbuka na kusoma. Kijana alienda kuweka mambo za believing na kubelieve ati sijui nini. Don't be a believer. Fanya. Wacha kuamini sijui nani atakuja kufanyia kitu gani. Hakuna mahali usi expect ati Yesu atakuja kukulipia deni ama alikulipia deni. Alikulipia deni gani na bado saa hii unalipa rent? Bado saa hii unateseka. Kama ni ukweli ile makosa alikuwa na kuombea ama alikuwa na kufia ni makosa yako. Ulikosea, alikukosea, nini kulipia deni kama hujakopa? Don't be stupid.